Mambo sita yanayosababisha kujichua. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakitamani kuacha kujichua, lakini wanashindwa kwa sababu ya kutokujua mambo haya sita. Watu wengi wanatamani sana kutoka kwenye hili tatizo, wanatamani sana kuacha. Kuna wako watu ambao wanasema wiki hii hawatafanya, lakini wanakuta tu ndani ya wiki hiyo wanajichua. Wanatamani sana, imekuwa ni hali ambayo ikiwapelekea au ikiwafanya wawe na hatia. Wanatamani kuacha lakini wanashindwa. Imefikia hatua kuna baadhi ya watu wamekuwa wakinung'unika na kujilaumu na kujiona hawafai kabisa, hawana thamani kabisa. Lakini kuna vitu ambavyo huwa vinasababisha au vinapelekea mtu kujichua. Kwa siku ya leo tutaangalia mambo sita yanayosababisha kujichua. Kabla hatujaangalia mambo haya sita ambayo yanapelekea au yanasababisha mtu kujichua, ningependa kukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, usitoke, kuna kitu ambacho kitakusaidia sana. Mambo sita yanayosababisha kujichua. Jambo la kwanza, kutazama picha za uchi au pornography. Hili ni jambo mojawapo ambalo linapelekea asilimia kubwa ya watu kujichua. Tunasema kutazama picha za uchi au pornography, wengine wanaita video za X. Unakuta mtu anatumia muda mwingi kutazama picha za uchi. Unaweza kukuta unaangalia picha za makalio ya mwanamke akiwa yuko uchi, picha za maumbile, picha za sehemu za siri za mwanamke ambayo akiwa uchi. Sasa kitu hichi kinapelekea asilimia kubwa ya watu kujichua. Unaweza kukuta mtu baada ya kuangalia picha ya uchi, unakuta yuko peke yake anaangalia picha za uchi kwenye simu yake au mwingine kwenye laptop. Anavyoangalia zile picha za uchi zinapelekea yeye aweze kujichua. Wengine wanasema kujimaliza. Kwa unapokuwa unatumia muda wako mwingi sana kwenye kuangalia picha za uchi, unaangalia picha za uchi, unaangalia picha za uchi. Hii ni hatari sana kwa sababu inapelekea kujichua. Kwa hiyo watu wengi sana wanatamani kuacha kujichua. Lakini sasa unapokuwa mtu wa kutazama picha za uchi, unaangalia X, tunasema pornography, au unaangalia tu picha za uchi, mwanamke akiwa yuko uchi au mwanaume akiwa yuko uchi, unaangalia sehemu zake za mwili, unaangalia matiti ya mwanamke jinsi alivyo. Picha za uchi zina mchango mkubwa wa watu kujichua. Yaani zinapelekea au zinasababisha watu wengi wajichue. Kama wewe unanisikiliza, ni mtu ambaye huwa unafuatilia sana, unaangalia picha za uchi sana, hiki kitu ni cha hatari na nakushauri uache mara moja, kwa sababu kinapelekea na kinasababisha uweze kujichua. Kwa hiyo picha za uchi ni jambo ambalo linasababisha kujichua. Unaweza kukutana na kijana kwenye simu yake amejaza picha za X, amejaza picha za uchi. Yaani ikifika tu usiku anaanza kuangalia zile picha. Sasa iko kitu kinasababisha hisia za mwili kupanda juu. Na hisia za mwili zikipanda juu, unakuta mtu ndio hivyo anajichua, anajichua. Kwa hiyo hii ni jambo la kwanza, kutazama picha za uchi. Kwa hiyo kama unataka pia kutokana na hili jambo, acha kutazama picha za uchi. Kwa hiyo kwa sababu picha za uchi, unapoangalia picha za uchi zinasababisha au zinapelekea uweze kujichua. Lakini jambo la pili ambalo linasababisha kujichua ni kusoma majarida na nakala mbalimbali zinazoamsha hisia za mwili. Kwa mfano majarida ya mapenzi. Kwa hiyo jambo la pili ambalo linapelekea au linasababisha mtu kujichua ni kusoma majarida mbalimbali, nakala mbalimbali zinazoamsha hisia za mwili. Kwa mfano majarida ya mapenzi. Unaweza kukuta mtu anaspendi muda mwingi sana kwenye kusoma majarida ya kimapenzi. Ukuta anaangalia yale majarida ya mapenzi. Kumbuka kwenye majarida ya mapenzi inaweza ikaonyesha maumbile ya mtu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapelekea kusoma majarida na nakala mbalimbali zinazoamsha hisia za mwili, majarida ya kimapenzi. Unakuta unaweza kusoma majarida ya kimapenzi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho pia kinapelekea mtu kujichua. Kwa hiyo majarida ya kusoma majarida ya kimapenzi, kwa sababu unapokuwa unasoma huwa inaamsha hisia za kimwili. Kwa hiyo kusoma majarida na nakala mbalimbali zinazoamsha hisia za mwili, kwa Mfano majarida ya kimapenzi. Lakini pia kuwa peke yako, to be lonely, kutokuwa busy. Unakuwa kwa muda mwingi unautumia sana ukiwa peke yako, yani unakaa peke yako, hujishughulishi. Hii inaweza ikapelekea wewe kuanza kuwaza mawazo ambayo sio sahihi, ambayo mawazo hayo yanaweza yakasababisha wewe au yakapelekea uweze kujichua. Kwa hiyo kuwa peke yako, unapotumia muda mwingi sana kuwa peke yako ni hatari sana. Inaweza kuwa ni hatari sana. Kwa sababu gani? Inaweza ikakupa ukaanza kuwaza mawazo ambayo sio sahihi na mwisho wa siku ukajikuta unajichua. Na kuna watu wengine unashangaa na kuambia da, yani unakuta yuko peke yake, kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao wanajichua huwa hawako kwenye umati wa watu. Anaweza akakaa tu sehemu yuko peke yake, yuko peke yake, na asilimia kubwa tendo la kujichua huwa lafanyika kwa siri na mtu akiwa yuko peke yake. Yaani sometimes mtu anaweza kaa yuko peke yake au yupo kwenye mazingira ambayo hakuna mtu. Sasa inampelekea anaanza kuwaza mawazo ambayo sio sahihi. Sasa unapokuwa peke yako pia ni sababu mojawapo pia ambayo inasababisha mtu aweze kujichua. Kuwa peke yako muda mwingi. Yaani uko peke yako tu. Uko peke yako muda mwingi sana. Uchangamane na wenzako, unajitenga, unakuwa uko peke yako, ni kitu cha hatari kwa sababu kinapelekea au kinasababisha uweze kujichua. Lakini jambo la nne ambalo linasababisha kujichua ni kufuatilia love story. Tunasema video za kimapenzi kama vile watu kufanya romance, kushikana shikana. Unapokuwa unafuatilia love story, unakuta unaangalia video za kimapenzi, love story, unasoma love story, unafuatilia zile love story, love story movies, love story unafuatilia. Hii ina madhara makubwa sana kwa sababu inapelekea au inakufanya uweze kujichua. Kwa hiyo tunasema kufuatilia love story. Unapokuwa mtu wa kufuatilia love story, hii inasababisha kwa mfano unakuta mtu anafuatilia romance, watu wanavyofanya romance, watu wanavyoshikana shikana sehemu mbalimbali za mwili, ina affect sana ubongo wako na inasababisha uweze kujichua. Lakini pia jambo la tano ambalo linasababisha kujichua ni kutumia muda mwingi kushinda mtandaoni, ukiperuzi kwenye mitandao pasipokuwa na dhumuni maalum. Hii ni kitu cha hatari sana na kinasababisha vijana wengi, watu wengi kujichua. Kutumia muda mwingi kushinda mtandaoni. Unakuta mtu anatumia muda wake mwingi sana kushinda mtandaoni, yaani pasipokuwa na dhumuni maalum. Unakuta huko mtandaoni hauna dhumuni maalum, yaani unaangalia video mbalimbali. Lakini kumbuka unapokuwa unashinda mtandaoni kuna video za ajabu utaziwatch. Unashangaa unaangalia mwanamke akiwa ametanua mapaja, unaangalia mwanamke akiwa anatembea na chupi, unaangalia mwanamke akiwa anatembea yuko matiti yake yuko kifua wazi. Kwa hiyo hichi kitu kinasababisha wewe uweze kujichua. Kumbuka unapokuwa unaangalia, macho ni mlango, unapitisha taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo unakuta mtu anapoanza kuangalia mwanamke akiwa yuko uchi, unaona yale maumbile. Hii inakufanya hisia, inasababisha hisia za mwili ziweze kupanda, na hisia za mwili zikishapanda unakuta sasa mtu hapo anapiga punyeto. Kwa hiyo tunasema kutumia muda mwingi kushinda mtandaoni, ukiperuzi kwenye mtandao pasipokuwa na dhumuni maalum. Hiki ni kitu ambacho kinasababisha au kinapelekea mtu kuweza kujichua. Jambo la sita ambalo linapelekea watu kujichua, asilimia kubwa ya watu kujichua, ni kuwa kwenye magrupu au makundi yanayoongelea mapenzi tu muda wote. Unapokuwa kwenye makundi yanayoongelea mapenzi tu muda wote, unakuta uko kwenye magrupu yamkini ya WhatsApp, umefollow page ambazo zinaonyesha masuala ya utupu, umefollow mapage. Hivi ni kitu ambacho cha hatari sana. Unapokuwa kwenye magrupu tu ambayo yanaongelea mapenzi tu, yanaongelea seksi tu, yanaongelea mapenzi tu, ni kitu cha hatari sana, kwa sababu unapokuwa kwenye magrupu ya namna hii yanaamsha hisia ambazo zile hisia zinasababisha uweze kufanya vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo tunasema kuwa kwenye magrupu au makundi yanaongelea mapenzi tu muda wote, au umefollow page ambazo zinaongelea tu mapenzi, mapenzi, mapenzi. Hiki ni kitu cha hatari sana na kinasababisha, ni kitu ambacho kinapelekea mtu aweze kujichua. Kwa hiyo kama upo kwenye hayo magrupu, unaweza ukalefti, ukaunfollow mapeji zote ambazo zinaongelea mapenzi tu, zinarusha picha za uchi, Kwa hiyo kwa usalama wa afya yako. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, endelea basi subscribe ili uendelee kupata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho.